Mnamo tarehe 20 tunatarajia kuona kazi mpya ya Obio ambayo imetengenezwa na Ali kulingana na maelezo ya status ya mzee mzima Director Spy, na nimeona leo nimvute Spy mwenyewe tuweze kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui baada ya mwaka mpya na mwaka mwingine kupita. So huu ni mwaka mwingine tena. Mambo vipi?
Poa poa.
Makaa nyama.
Fresh. Unyama sana.
Tunawaambia nini maadui?
Maadui tunawaunguza.
Tunawaongoza. Huu mwaka Spy kama Spy amejipangaje kikazi?
Au mwaka Spy amejipanga tofauti sana, na nafikiri soon tu kuna kazi zitakuja ambazo zina ubunifu wa kitofauti na kazi ambazo tulitoa 2023. Ya, kwa hiyo tu ni ahidi watu labda utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwetu. Ya, na tumejipanga vizuri, tumeandaa mambo mazuri mazuri, kuna baadhi ya vitu tumeongeza, tumerekebisha, kwa hiyo wakaribia tufanye kazi. Ya.
Final editing kwenye caption yako pale ni wewe, lakini kamera kitu kingine vyote kule ameendesha Director Ali. Hii ni kwa nini?
Anatakiwa naye azoe kazi. Namtengeneza kwa sababu nikiwa kila siku nashika kamera na edit, hato iva. Kwa lazima awe anafanya kazi na yeye ili naye aive kama watu wengine. Ya.
Maadui ya kwake Obio, track ambayo imekubalika kwa namna moja ama nyingine na imeweza kugusa mioyo ya watu wengi. Lakini vipi kwa upande wako unaizungumziaje track hiyo, kwa sababu pia umehusika kwenye maandalizi ya chupa lenyewe?
Ya, ngoma ni kali kwa sababu unajua mtu alikaa ukimya kama wa miezi mitano misita, kwa hiyo ameonyesha kama ukimya wake ulikuwa na maana fulani. Kwa kukurupuka tu kutoa kazi yote ile ili toa, yani ili mradi tu atoe kazi. Kwa hiyo alikuwa na ukimya na ukimya na ametoa kazi ambayo ilikuwa ambayo ina ukubwa na ambayo inaonyesha kuwa ukimya wake ulikuwa wa kitu fulani. Na nafikiri video ni kali, tumeshoot muda wa wiki nzima bro. Kiasi kwamba hata tulitaka tupate kitu kizuri ambacho kina utofauti. Kwa sababu ina matukio tofauti tofauti, ina sini nyingi. Kwa video ni kali na nafikiri kesho ndo Jumamosi ndo anatoa video. Nafikiri tunasubiri tuone comment za watu, maana kila mtu na mtazamo wake. Watu wasema video ni kali, lakini watu wengine watasema hapa wangefanya hivi, hapa wamekosea, hapa hivi na hivi. Lakini kwa idea zetu sisi na tulivyoandaa, tumeridhika, tumeona kazi itakuwa ni nzuri.
Changamoto kubwa ambayo umeweza kuipata kwa maandalizi ya wiki nzima ya video, labda changamoto zake na gharama zake ilifika kiasi gani? Lakini tuachane kwanza na gharama, tuende kwanza kwenye changamoto, afu utaniambia gharama ilifika kiasi gani.
Changamoto kwanza ni mvua, maana tulikuwa tunatoka kuna teki tulichukua kule kwenye milima, kipindi cha kurudi tulifanya ajali. Ya, pia pikipiki yetu ndo ambayo ilikuwa iko nyuma, sisi ndo ambao tulianguka. Kwa hiyo tulichubuka chubuka kwenye migongo huku, lakini sio mbaya. Ilikuwa ni juzi jana mpaka leo afadhali. Ya, hiyo ni changamoto kubwa ambayo tulipata. Pia mvua, mnapanga kuingia kwenye sini, mvua zinaanza, mnasubiri. Pia jana tulichukua teki ya mwisho jana usiku. Kabla ya kuanza tena mvua ilinyesha. Kwa hiyo ikabidi tena tuanze nyuma kidogo. Yeah.
Kwa hiyo pia na gharama ili cost kiasi gani? Obio ametema mpunga au ndo ile kaka nisaidie tena kama kawaida yake?
Gharama ipo kwa sababu hata kama naweza nikamsaidia kwa kumfanyia hata fair tu video, lakini maandalizi ya video lazima atagharamia. Kwa sababu huwezi ukachukua watu ukose kuwalipa, huwezi ukatoka hapa mpaka Makere ukose afu ni kwa mguu. Kwa hiyo gharama ipo, tena ni gharama nyingi kiasi kwamba hata siwezi nikajua ni ngapi kwa ujumla, kwa sababu tulikuwa tunafanya kila siku tunatoa hesabu zake. Kwa hiyo sikuandika eti tumegharimu kiasi kadhaa kwenye video. Lakini video ina budget. Ina budget ambayo ni ya kutosha tu. Ya, amegharamia kabisa.
Engo ya direction, tukisema directing, imekuwa ni kubwa sana sasa hivi, na tasnia hiyo imekuwa na watu wengi wamekuwa wakiipania, tuseme kwa namna moja wamekuwa wakiingia wengi kwenye tasnia hiyo. Lakini unawaambia nini vijana ambao sasa hivi wana mtazamo wa kuingia huko, kuwa kwenye swala zima la wenyewe pia kuwa wabunifu kwenye kazi hiyo, au ushauri wako kwa vijana wanaokuja kuingia kwenye tasnia nzima ya directing unawaambia nini kwa 2024?
Naweza nikasema waje kwa sababu wanajitafuta, wanatafuta riski. Lakini wajue hapa ni kazi na kila kazi huwa ina taratibu zake. Na Ili mradi yani ili aingie kwenye kazi kwanza anatakiwa kwanza ajue hii kazi kwa kina, hii kazi ikoje, mtu anafanyeje hivi na hivi. Yani sio tu aingie tu kwa sababu anaona tu kasi na ana shoot tu ana kamera, acha na mimi niingie. Amepata tu kamera na ndugu yake wa Marekani amempa kamera dogo, chukua hiyo, na yeye anaingia tu. Hapana. Wanakuwa wanakosea kiasi kwamba hata unakuta madogo wa juzi wanakuwa wanakuja wanapinzana na sisi. Hey, blaza wewe hujui hivi na hivi, sasa inakuwa ni kukosa adabu. Na kuna watu wengine ambao unakuta umemtengeneza dogo ambao umemtengeneza, mwisho wa siku anakuwa anakudharau, inakuwa haipendezi. Sio kama hivi Kasi na wengine na wengine, mimi ndo ambaye nimewafunda, hata Ali na hivi mimi ndo ambaye nimemtengeneza. Kasi anafanya sasa hivi katika madogo wote ambao ni machipukizi wote, hakuna ambaye anagusa kumzidi Kasi. Hakuna. Yaani tusiwe wanafiki. Kasi anagusa kweli, akigusa anagusa. Maana kuna kazi nyingine mpaka anagusa mpaka mimi nasema ah, dogo hapa. Dogo amegusa hii.
Kumbe dogo sasa hivi kwa hivyo anakufunika hadi wewe.
Dogo anafanya, yani akifanya kazi nzuri mimi namwambia dogo hapo umefanya kazi nzuri. Kuna kazi amezitoa soon tu hapa kama kazi 2 3 hivi, kazi kubwa. Sema tunafanya kazi na wasanii ambao hawana nguvu, ambao hawana promotion. Unaweza kufanya kazi kubwa lakini isionekane na kila mtu. Na watu wajue kazi nzuri wage naenda tu. Unaweza ukaa na video mbovu lakini ukapiga viewers zako kama kwenye siku 3 K10, K20, lakini ukawa una kazi mbovu. Una ule upepo tu kwa sababu una brand, ulipata jina. Lakini hata kama mtu ukifanya kazi kubwa na haijaenda, unatakiwa yule mtu mheshimu. Tunafanya kazi kubwa ambazo tunafanya hata na wasanii ambao ni underground, hawana nguvu, hawana promotion kubwa, lakini zinakuwa ni kazi kubwa. Lakini kwa sababu ukosefu wa msanii hana nguvu, wanakuwa wanadharau mpaka kazi ambayo umeifanya na ukubwa, ambao umeumiza akili yako. Kwa hiyo wanakuwa wanakosea.
Neno moja kwa mashabiki zako tunapokwenda kumaliza exclusive interview. Neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia na mashabiki wa Alobo Vibes TV na mashabiki wa Obio.
Mashabiki wa Obio kwanza niwaambie wataenjoy na kazi kubwa ambayo walikuwa hawajawahi kuiona kutoka kwa Obio. Kazi kubwa. Audio ni kali, video ni kali. Huenda alitoa audio kali kipindi cha nyuma ambazo zinaendana na mazingira yetu na tukaishoot kama jinsi inavyotakiwa, lakini audio ni kali na video ni kali. Kwa hiyo wasimchoki mtu wao. Mtu anakuja na kazi kubwa. Na kutoka hii hapa ya Maadui kuna kazi nyingine ambayo inaitwa Wazee wa Zamani, ambayo pia ni kali sana. Itakuwa audio kali na video kali. Mimi nawaahidi hivyo. Na labda tu niwaambie kitu kingine, kwa sasa hivi mimi ndo msimamizi wa Obio. Mimi ndo nitakuwa kila kitu kwenye kazi zake. Aweza akatoa kazi na mimi sijaisikiliza, sijaikagua. Alafu na mimi nasemea kila kitu, mimi na brand nzima. Kwa mwaka huu tunataka tufanye vitu ambavyo vitakuwa vya ajabu. Bora nikae na nimsemee msanii mmoja ambaye atakayefika mbali. Yeah.
Last time mwaka juzi kama sikosei, au miaka mitatu nyuma, ulionekana ukiwa ni unaimba. Vipi Spy 2024 tutamuona akipiga vocal tena au ndo ile ilikuwa tu kutafuta jina pamoja na kindondondo?
Kuimba ni kufurahisha tu mashabiki tu, na angalia time tu kidogo na enjoy na mafans basi, lakini mimi siimbi. Sema tu unajua tuna vima studio, tuna makamera, kwa hiyo kama hatuna issue yote ile tukiamua tu tunafanya. Japokuwa sisi ni wakali, tukisema tuandike tuandike hata hiti. Lakini hivi nikisema kama mimi niimbe na wewe, tukitengeneza tu ngoma mimi niandike kila kitu wewe uimbe, tunatengeneza hiti. Ila sema kuna idea ambazo tunawapa wasanii, tunawapa idea, lakini tunajua wasanii wetu na wenyewe wanakuwa ndio hivyo. Tunatoa idea nyingi kwa wasanii ambazo zishahiti hapa kambini, sema tu tukajibrand tu hivyo hivyo. Yeah.
Alright, mimi sina la ziada zaidi ya kusema, nitakuachia clip fupi ambayo ili trend ikimuonyesha Spy akiimba track fulani ya zamani sana hivi ambayo amemshirikisha Kindondondo, afu wimbo ulikuwa unaenda kwa ni kama alimwimbia demo fulani hivi. Enzi hizo Spy alikuwa bado yuko single na alipiga vocal yake pale. Nyuma ya kamera mtu mnene sana ambaye ni cha upole 121, na mbele ya kamera ni Spy Mkorofi, the engineer director ambaye anakaa kwenye leo yupo kwenye kazi nzito, afu tusubiri tuone hiyo Jumamosi hilo track litakuwaje. Macho kwa Obio, lakini pia macho YouTube. Bye bye.